Mimi naitwa Moses Ambrose au Zidane wa Mlati zote. Mlati zote sijui Gine ile pale Santosi, Mianzini, National Housing zote Mlati zangu mpaka Motomoto. Najulikana kwa jina la Zidane Zizo au mzee wa Simba ya Ulaya, Port View na Plan B. Bana, maoni yangu mimi kwa mfano kama Simba Sports, mimi jinsi ninavyoipenda na jinsi ninavyoielewa, tulikotoka na tunakuelekea. Unajua mtu kama Mo, kuwapata watu kama Mo wale pale sasa hivi ni nadra sana kwa nchi yetu jinsi ilivyo. Kwa hiyo yule Kigwangala kwa kweli alibugi step, alibugi step. Huwezi kabisa, maelezo alikuwa anayatoa yale sisi hata tumuelewelewe. Yeye vitu vya muhimu angekuwa na moji Mo, hivyo wachezaji unawasajili, pesa inatoka wapi, mishahara analipwa lipwa vipi? Angalau labda yeye naye angekuwa anatoa hata 100 200, tungemwona kidogo anaongea vitu vya maana. Lakini pale alivyokuwa anaongea yeye kudiscuss swala la bilioni 20, mimi naona pale kama kampigia mbuzi gitaa. Mtu kama Mo unamuongelea swala la bilioni 20, kitu cha sekunde kile kwa Mo. Mo ana vitu vingapi? Yaani ule kwa kweli pale amebugi step. Unajua Mo yuko juu zaidi sana, yuko juu zaidi sana. Kigwangala pale kwa kweli amebugi, amebugi, amebugi kabisa. Kila siku tunafuatilia sisi mchakato wetu. Unajua kwa mfano kama Simba Sports na watu wako makini walioasisi mfumo wa mabadiliko na jinsi ya bilioni 20 uingiaji wake. Na taratibu kila siku tunafanya kueleweshwa kwamba ile bilioni 20 mchakato bado hujakamilika ile kisawasawa. Utakapokamilika mambo yatakuwa yamenyoka. Sasa uwezo kwa mtu akatoa hela ile ghafla binivu, zile taratibu ambazo Mo tumemwekea anazifuatisha, kwa mfano kama kusajili timu na mambo mengine mengine. Wachezaji wetu tunaona hata maisha wanaoishi, kuna kilomita za kupanda ndege, haruhusi kupanda panda magari yani. Kwa hiyo swala ile yeye ndio itakiwa sasa hivi alidiscuss swala bilioni 20, mchakato bado unaendelea, haujakamilika ile kisawasawa. Kwa hiyo sasa yeye pale kweli anaongelea swala bilioni 20, na ukifuatilia kiundani zaidi pale inaonekana kabisa masuala ya bodaboda tu ndio chanzo kaka, sio swala lingine lolote. Yes, siku zote alikuwepo wapi? Anaona tushakaa tayari katika mstari, watoto tutakula burudani, Simba bulbul. Pasi kama zile mwenyewe nafikiri unaziona milioni 1 na kitu, unategemea nini sasa kakaangu? Simba ina taratibu zake za koji. Kwa mfano kama Kigwangala yule sio kwamba ni mtu mdogo, ndio maana hata mheshimiwa alimchagua aje kuwa waziri. Swala kama lile pale, si mikutano ipo? Kwa nini vitu kama vile asioje kwenye mikutano? Unaoje kwenye media ili iweje? Yule anataka kutuvuruga na sisi hapa mvurugi mtu, atajivuruga yeye mwenyewe. Sisi ngoma ishawaka, treni ishafeli breki kaka. Tuko sawa sawa na Simba wote tuko sawa sawa. Unajua kwenye mabadiliko yoyote yale, sio kila mtu labda anakuwa analizika. Lakini kuna wajanja ambao wanalizika na mabadiliko. Kwa wale wengine ambao hawajalizika huwezi kuwalazimisha. Nataka bodaboda bwana mkubwa kamwambia, unajua yule bwana mkubwa na sio anatoa vitu over, anatoa vitu kwa mpangilio. Yule ni mfanyabiashara na amesomea vile vile mambo ya biashara, anaelewa sio kila kitu tu hichi kinaenda wapi. Pale Kigwangala bwana amefeli, amefeli bwana. Atuachie Mo wetu bwana. Mo kila mtu analizika naye bwana. Sisi tunataka burudani kaka. Siku zote alikuwepo wapi kama yeye anatoa maoni yake? Kwa nini swala hili limeendana na swala la bodaboda? Kama kule alikuwa na mapenzi ya dhati na Simba Sports, yule ana uwezo ataka kanae wawili, yeye akamhoji swala lile. Yeye kafanya vile kama kutaka bwana mkubwa, kutaka kama onekane sio, lakini sisi wajanja tunamuona bwana mkubwa yuko safi kakaangu. Yuko vizuri kabisa bwana mkubwa. Mo yuko vizuri. Kigwangala pale mimi simkubali hata kidogo bwana. Mimi niko na Mo. Watakao na Kigwangala atakuwa naye, lakini mimi niko na Mo. Kaka tajiri apigwe mawe, asikudanganye mtu kaka. Wewe burudani tunapata Simba utaipata wapi kaka? Hivyo wale wenzetu wangepata tajiri kama yule, si ndio Kongo na wangekuwa sio wanafanya kitu gani? Wewe si umeona yule jamaa tu Wamemwekea hadi kiti kile kama si mfalme afanya kumbeba tu yule jamaa. Na sio mwenye mali wala kile. Kaka tajiri ndio kila kitu, asikudanganye mtu kaka, kwa maisha tuliokuwa naye sasa hivi. Yule Mo kaka achana naye. Wewe ulipata wapi tajiri kama yule? Kwanza ana troti uwanjani kama vile kwenye sherehe yetu. Jamaa kaja na helikopta. Si umeona shughuli ile pale, jamaa katia na helikopta pale. Msemaji wetu si umeona alivyokuwa ametulia. Wale wenzetu hadi msemaji kwenye sherehe wamechemka, wameenda kukodisha wasoma magazeti. Si umeona shughuli ile pale? Msemaji wetu uko makini kaka. Yaani kila kitu. Msemaji wetu sasa hivi anatembelea makalio. Si umeona? Atembelee kitu chochote sasa hivi, anatembelea makalio kama kawaida. Tusema kwa vile Kigwangala ni mwana Simba mwenzetu na ni kiongozi tu mkubwa katika nchi yetu, lakini awe makini kwenye masuala ya Simba. Masuala ya Simba huwa tunamaliza wenyewe kwenye mikutano yetu. Mikutano si ipo na mchakato bado unaendelea. Yeye alikuwa na haraka gani? Ndio maana sogea tunaona hii kwa ajili ya zile bodaboda.
Kwa ajili ya bodaboda tu, hamna kitu chochote kakaangu hapo. Wewe mikutano wa Simba ipo na kila siku inaendelea na mchakato bado unaendelea. Simba kaka, tuna watu makini. Ukiangalia kina Try Again, ukiangalia kina Nspopu, ni watu makini, sisi magoli wako makini. Tulibugi tu kumchukua jamaa Senzo tu kutoka sura ya nchi gani, wakituletea mtu kama yule pale mwanachama mwenzetu Simba Sports, maisha yangekuwa yanaendelea. Hii mambo ya kuchukua chukua watu ambao hawana mapenzi ya dhati na Simba Sports ya matokeo yake ndio yale. Saa 9 anatoka kwetu, mara saa 11 yuko pande ya pili. Wewe uliona wapi staili? Mimi naweza katoka Simba nikaenda Yanga, naanzia wapi? Eh bana kaka, sikudanganye mtu. Kila mwanamke ana nafasi yake na mwanamume ana nafasi yake. Wako wanaume wengine wanawekwa sehemu zingine wanashindwa kufanya majukumu sahihi. Hivyo kwa mfano swala alilofanya Senzo, saa 9 anatoka, saa 11 anaenda sehemu nyingine. Kuna mwanamke mwingine anaweza kufanya staili ile? Eh? Wanawake wengine wanakuwa na subira, lakini yule mwanamume simuona staili aliyofanya. Eh? Sasa staili ile angefanya, staili ile wengine si wanasema angefanya mwanamke. Kwa ndio ilivyo. Kwa hiyo mimi nachokuambia huyu mwanamke atafanya mambo makubwa sana. Kwanza Simba Sports sasa hivi hatutokuwa tuna mdhamini mmoja, tutakuwa na wadhamini wengi wenye uwezo wa hali ya juu. Mimi na uhakika kwa kutegemea huyu mwanamke. Kwanza ukimwangalia hata maongezi yake unajua kabisa ni mwanamke anayeongea vitu vya busara, anayetaka Simba iende wapi. Na wanaombeza huyu mwanamke, iko siku watamsalimia kwa heshima. Mimi na uhakika huyu mwanamke ni mpambanaji na anajielewa. Nilichokuwa naomba upande wa pili, malalamiko yao yote yale wangeorozesha, wangepeleka kafu na FIFA. Ligi ishaanza. Hii ligi yetu sisi hatumwi mtoto dukani. Simba tumesajili wazee sugu ambao wanajielewa. Si umeona kama mzee wetu Onyango anakaba mpaka kivuli. Wote nafikiri wanaona shughuli yake. Kagere umeona juzi ile pale, kapiga goli safi. Hamna kijana anaweza karuka kwa staili ile pale. Wale sio wameleta vijana na sio wameleta wale wacheza cheza mziki kutoka kule nchi jirani yetu. Tunachowaambia wakae mkao wa kula, sio nne tena. Yule Chama na Boko ana roho ya huruma. Wale tuliowaleta safari hii kaka, wakina Chris Mugalu, achana nao kaka. Sasa hivi tuko makini kupita maelezo, sio pasi tena milioni 1 na kitu. Sasa hivi ngombe inaenda milioni 2 hapa kaka. Lali Bwalya, usajili makini, Konde Boy, nafikiri shughuli yake watu wanaijua. Monson yule pale ambaye wanamtangaza mchezaji wao kwa kuwadanganya watu wao. Tunachosema Simba sio kuku na Simba hanyatiwi, Simba akumbatiwi. Kaka, mwaka huu kama kawaida taji tunachukua kama kawaida, wakae wajue hilo. Wana Yanga kwa kweli nawapa pole. Siku ya mechi yetu na wao, kama kuna uwezekano uwanjani wasije, watuachie wenyewe uwanja wetu, watuachie kabisa. Staili yao kutuchania chania jezi ile. Sasa hivi tukichaniwa jezi, tajiri anatupa jezi nyingine kaka. Wao mpaka leo jezi zenyewe hawana. Sasa Simba na Yanga sio watavaa jezi gani? Yaani huruma, huruma kaka, huruma kweli. Ile gongo wazi staili ndio inaonekana kaka. Kaka ndio hivyo. Usiwe na wasiwasi, Simba pasi milioni, Simba sio kuku na Simba nyatiwi.